Wa kheri. Kullu dai fiha yagum, kila hapa kama ni dai basi alinganie, lakini hii ni sio ile kullu kulli maki. Kuna kullu kulli, kuna kullu kullia, si kullu kulli, kwa sababu kullu kulli itakuwa ni refu zaidi kitu hiki. Yudhakiru nasa bitaqwa, awakumbushe watu kumcha Mwenyezi Mungu, washfil qulub, na poze yale majeraha, yani zile khutba zipoze majeraha, vidonda iliyoko ndani ya nyoyo, wakumbushe watu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kawaida kama alivyoweka mzee wetu Alimamu Rahib Said Muhammad Sheikh Said Bin kwa maulid kama haya, wazungumze watu watatu, wazungumze wawili, mmoja amalizie kwa taaliq, na tukitaka tuweza kuzungumza supu, lakini alhamdulillah katika neema tulipata watu wa Shinyanga ni kupata wanazuoni ambao hawa tuliowaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia mwanzo wote mpaka mwisho. Na utataja kwa majina basi abidi Mukiri na Albadili radhiallahu anhu, kwa tuweze kuwataja, lakini wewe kuanzia mwanzo pale kutoka chini mpaka hapo, min al-kursi ila al-kursi, min al-kursi, kutoka kwenye kiti mpaka kwenye kiti, wote wanazuoni. Sasa tukiwapa dakika 10 10 itakuwa ni dakika ngapi? Na wengine wazee, wengine wana safari, watakurudi Dar es Salaam, watakuondoka hapa saa 10, watakuondoka hapa saa 9, umekuja kwa sababu maulidi na kurudi. Lakini sasa kwa kutunga wakati, basi itakuwa ni wawili watazungumza, baada ya wawili yule watatu itakuwa ni mwenye kumalizia kule tarehe. Sasa wenye kuzungumza kina nani? Hapo ndo mtihani mkubwa. Mtihani uliopata ni hono nani na nani atazungumza. Mimi binafsi nitakazungumza wote, sijui nyinyi, mimi binafsi
Wote.
sababu tupate faida. Hizi ni dhahabu bwana, ni jawahiri na ulum, ni maktaba. Leo basi kama watu kama hawa pende zao tu basi tupata kitu bwana. Tumepata alhamdulillah. Leo kumefanyika jambo ambalo halijafanyika katika maulidi yote, halijafanyika. Huyo aliweka jambo hili, alileta fikra hili, jazakallahu khaira, kwamba kuweza kuweka wanazuoni wakachangia mada tatu: atharu mahabbati fil Islam, atharu ilmi fil Islam, atharu mujtama, atharu iktisad fi mujtama aljami wal fardi wa tarbiya. Yani wakaleta mada tatu za elimu, za mahaba, za uchumi. Hili jambo limenistaajabisha na likanistaajabisha. Na nitakwenda kutoa salamu, jamaa, mshashiba na Tanzania nyinyi. Maulidi yatoka kwetu, lakini tumeshindwa hapo kufanya jambo kama hili, na sisi tufanyeni kwa wanazuoni ili tupate jawahir. Sasa ndo sijui ni watatu, sijui ni wote.